Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwanza nimefurahi kupata mwaliko wa kuja bungeni, na sio tu mwaliko, ni mwaliko kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ni heshima kubwa nimeipata kama Ahmed Ally, lakini ni heshima gani tumeipata sisi kama Simba Sports Club. Iliyoalikwa hapa bungeni ni Simba Sports Club na mimi nikiwa kama mwakilishi wao. Nimejifunza mengi hapa bungeni. Bunge ni moja kati ya vyombo muhimu sana katika nchi yetu. Mipango yote ya kinchi inaanzia hapa katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wamelishuhudia bunge hilo likiendelea mubashara ni moja kati ya jambo bora kwangu, moja kati ya jambo zuri kweli kweli katika experience yangu ya maisha.
Sawa sawa, tuachane na hayo ya bunge. Jana nilikuwa napitia kwenye mtandao wako wa Instagram. Haikuwa kawaida yako, uliposti picha haikuwa na caption yoyote. Imekuwaje? Hatujakuzoea vile.
Kwanza wanafuatilia. Nilikuwa kila nachoandika nafuta, nachoandika nafuta, nachoandika nafuta, kama zaidi kama dakika 45 hivi. Nikasema sasa wacha tu nipeleke picha bila maelezo. Kwa hiyo nikapeleka picha bila caption, ni kwa sababu sikuwa na cha kuzungumza. Na wanasema ni bora ukakaa kimya kuliko ukaongea upumbavu. Sasa nikawa sina cha kuongea, kila ninachotaka kusema nasema hichi kitatafsirika vipi? Kwa hiyo ni bora nikae kimya. Kwa maana kwa muda ule nikajipa muda wa kukaa kimya kidogo, mpaka baadaye nilipoweza akili yangu kurejea, ndo nikaanza kushusha vitu.
Pengine mashabiki wa Simba walitegemea kwamba mechi ya jana ingekuwa sehemu ya kusahau angalau kwa robo ya kile ambacho kipigo kilitoka, lakini ikawa tofauti. Ni kama mtumbwi umetoboka, maji yanazidi kuingia ndani. Mashabiki unawaambia nini kuhusiana na Simba?
Kila mtu alitegemea mechi ya jana dhidi ya Namungo ingekuwa ni mechi ya walau kurejesha furaha. Kwa wale watu ambao washahudhuriaga sherehe, ikitokea ubwabwa umeisha, utaambiwa basi subirini tuwasongee ugali, yani walau mpate faraja ya kula na nyinyi kwenye shughuli. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya walau kurejesha furaha kwa wanasimba, na kila mwanasimba alitegemea hivyo kwamba yes, yaliyopita tarehe 5 yameshapita, tugange yajayo. Tugange yajayo ni dhidi ya Namungo. Kwa kila mmoja alitarajia kwamba leo tunakwenda walau kucheka kidogo dhidi ya Namungo. Bahati mbaya sana tukaenda kutonesha kidonda, yani kwenye kidonda kibichi tukaenda kusigina pilipili pale na kuwapelekea mashabiki wetu kuumia zaidi. Yote kwa yote, haya ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Kwenye maisha ya mpira wa miguu unaweza ukafungwa, ukafungwa, alafu ukakaa sawa baadaye, au ukafungwa moja, ukakaa sawa, ukaja ukafungwa baadaye. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida, lakini yanapotokea kwenye timu kubwa yanashtua kidogo. Inakuwaje? Mheshimiwa Msukuma, unatusumbua. Unatusumbua. Sawa, ndo unatusumbua. Sawa. Na haya ndiyo madhara ya kufungwa. Yani hakuna mtu anakuheshimu.
Inabidi utulie.
Inabidi utulie, inabidi utulie. Ukinyolewa na natulia.
Sawa.
Okay, na kingine kumekuwa kuna
Sijamalizia maelezo Asia Matona. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya kutoa faraja kwa watu wetu, lakini imekuwa tofauti. Tumepata sare, tumezidi kuwaumiza mashabiki wetu. Neno pekee la kusema na kwamba haya ndiyo maisha halisi ya mpira wa miguu. Maisha halisi ya mpira wa miguu, utapata furaha, furaha, furaha. Kuna nyakati inabadilika, unapata huzuni, huzuni. Lazima tukabiliane nayo yote hayo. Muhimu zaidi kwa wanasimba ni kuwa watulivu. Kwa sasa kumekuwa na makelele mengi sana, malalamiko mengi sana, matusi na kejeli. Niwaambie tu ya kwamba sio kama nautetea uongozi, lakini ukweli ni kwamba makelele, vurugu, matusi na kejeli vyote Haviwezi kutusaidia na wala havijengi. Zaidi vinaongeza pressure kwa watendaji, vinaongeza pressure kwa mashabiki, vinasababisha watendaji wakose utulivu. Sasa watu ambao wana mamlaka ya kufanya maamuzi juu yetu wakikosa utulivu, ni hatari ya kuja kufanya maamuzi mengine yasiyokuwa sahihi ambayo yameambatana na pressure. Kwa hiyo wana Simba tutulie, tunafahamu tuna uchungu, tuna hasira, lakini tutulie, tuwe na subira, tuwaamini viongozi wetu wafanye tathmini. Je, tunayopitia tunapitia kwa sababu gani? Na baada hapo tuwe na mwendo mzuri. Tukikubali kuchanganyikiwa kwa sasa, tukiwa hata mzunguko wa kwanza wa ligi haujapita, maana yake ni kwamba tunajipotezea direction. Huko tunakoelekea tutakuwa na matokeo mabaya zaidi. Kwa hiyo tutulie, tuitengeneze Simba yetu, turejee kwenye ushindani. Mpaka sasa bado mbio zetu ziko pale pale.
Kocha anatarajiwa lini ku rasmi pengine kwa sababu
Tupo kwenye hatua za mwisho sana za kumpata kocha. Tumeahidi ya kwamba tunataka tumpate kocha mapema iwezekanavyo, kwa sababu ili aje aitengeneze Simba, kwa sababu tukirejea hapa baada ya international break tuna mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Sasa huwezi kwenda kucheza na ASEC Mimosas ligi ya mabingwa Afrika tena nyumbani ukiwa huna kocha. Kwa lazima tumpate kocha mapema, kocha akae na wachezaji awatengeneze, twende tukafanye shughuli zetu tarehe 25 Benjamin Mkapa.
Hizi kelele za mashabiki kwamba hatumtaki Mangungu, sijui hatumtaki nani, wengine wametoa masaa 48, unaizungumziaje sasa wewe kama msemaji ambaye unawakilisha pia wananchi katika kuwapa faraja?
Yaani kweli kelele zimekuwa nyingi, hatumtaki yule, hatumtaki huyu, hatumtaki huyu, lakini lazima tujiulize kwamba tukichukua hayo maamuzi ambayo wao wanayataka tutaweza kufuta yaliyotokea? Jibu lake itakuwa ni hapana, yaliyotokea yameshatokea. Nini tufanye? Lazima tuangalie tumekwama wapi. Lakini lazima vile vile kama mashabiki wa mpira wa Tanzania tuwe na akiba kwamba sio kila ukifungwa ni udhaifu wa viongozi ama ni sababu za nje ya uwanja. Kuna wakati ukifungwa inawezekana umezidiwa kiwanjani kwa ubora wa mpinzani wako. Tukijikita kutafuta sababu za nje ya uwanja, manake ni kwamba tunafungua ukurasa wa kuanza kunyoshiana vidole. Unaponyoshiana vidole hakuna atakayebaki salama. Kila mmoja atakuwa mbaya kwa mwenzie na hatimaye Simba itaparanyika. Simba inaparanyika tukiwa ndo kwanza tuko mwanzoni mwa msimu. Manake ni kwamba tunatengeneza janga kubwa huko baadaye. Wana Simba watulie, wawe watulivu, tuwaamini viongozi wetu, watufanyie kazi, tutaendelea pale pale kwenye ubora wetu ambao tumeishia.
Kwa mantiki hiyo sasa hivi unadiriki kusema kwamba Yanga wana timu bora kwa sasa kwa namna ambavyo wanacheza na namna ambavyo mlikutana nao walivyocheza. Unadiriki kusema hivyo kwamba Yanga sasa hivi wana timu bora?
Ametufunga, hicho ndicho ambacho naweza nikasema. Tarehe 5 ametufunga. Basi.
Hana timu bora.
Ametufunga. Ametufunga tarehe 5. Ana timu nzuri inayomtosha yeye mwenyewe, lakini ametufunga basi.
Ally Kamwe anasema amekualika kwenye supu na umepokea mwaliko.
Jumapili na sema tena mwenyekiti.
Vipi, utaenda?
Siendi.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.